Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkiendelea kusubscribe na kutoa comment zenu hapo chini ya video hizi, lakini pia wale ambao mnaendelea kulike pamoja na kushare linki za video hizi kwa wengine. Niwashukuru sana, sina cha kuwalipa ila Mungu awabariki sana. Nikukaribishe kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0744 69 35 25. Imeletwa kwenu na kusimuliwa na mimi D CLEFF GOLDEN VOICE, inayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Karibu. Tulipoishia, tuliona Derek akizungumza na Brenda juu ya swala la Brenda kwenda kuonana na mke wa Derek ili kumwomba msamaha au kumtaka radhi kwa kile ambacho amekifanya kutembea na mume wake. Derek amebaki kwenye njia panda na maswali mengi kichwani mwake. Je, kama akikubali kumpeleka Brenda, mke wake atalipokea vipi swala hilo? Na itakuwaje? Na nini kitatokea? Karibu tuendelee kwenye mwendelezo wa simulizi hii kwenye sehemu ya 5 ya Kisasi cha Usaliti. Kiukweli nilikuwa njia panda kati ya je, nimruhusu Brenda aje nyumbani bila kuongea kwanza na wife au nimpe taarifa kwanza kisha ndio aje. Hata hivyo, kwa yote mawili bado nilikuwa muoga. Nilikuwa sebuleni mpaka muda aliporudi. Hakuna kilichokuwa kimebadilika. Alinipita kama sipo pale vile. Sura, naomba kukuambia kitu. Niliongea kwa mashaka sana. Alijifikiria kisha akageuka. Okay, ropoka. Unanitisha eti? Una tatizo la ububu au kigumizi? Mbona siku hizi unakuwa hivyo? Ongea basi, watu tukapumzike zetu, tumechoka. Brenda anataka kuja kukuona. Anataka kuja kuzungumza na wewe mke wangu. Nini? What happened? Oh my God, it's getting hot and interesting. Sikujua kama yuko na huo ujasiri. What an audacity. Derek, kwa hiyo na wewe ukakubali? Hivi nyewe wawili mnanichukuliaje lakini eti? Naonekana bwege, si ndio eh? Kama hautopenda basi hatakuja. Lakini ilikuwa kwa wema tu mke wangu. Achana na hiyo mke wangu. Think. Mimi sio mke wako Derek. Nataka tuandikiane talaka, kila mmoja ashike njia yake, na siku nyingine na siku sio nyingi ninahama hapa. Kwa hiyo uanze kutafuta pa kwenda kuishi, si ndio? Nadhani tumeelewana eh? Unasemaje Sura? Subiri kwanza. Unataka tupeane talaka? Ina maana mke wangu umekataa kabisa kunisamehe na kunipa nafasi ya mwisho? Sura, please, usinifanyie hivyo malkia wangu. Aliniumiza kiukweli kuniambia anataka talaka. Unaniacha na nani mke wangu? Nakupenda bado na nipo tayari kukuelewa zaidi ili nijue niishi na wewe vipi. Pole, hiyo nafasi haipo. Eti unijue kwamba miaka yote hiyo hujanijuaga bado, si ndio? Huyu mwanamke ataniua kwa presha ndugu yenu. Japo nilikosea, lakini hukumu anayonipa inazidi kosa langu. Moyo wangu ulihangaika juu ya nifanye nini ili kuruhusu kunusuru ndoa yangu ambayo naiona kabisa inapitishwa kwenye pepeto na inashikwa. Nilimpigia Brenda kwa sababu alikuwa ndio pekee aliyebakia kunishauri na kunishusha pressure. Siwezi kuishi bila Sura. Nampenda sana. Brenda, please nifanye nini? Nimwambie nini ili anielewe? Kwa nini ananipa adhabu kama hii? Tulia di, usipaniki. Hajakuacha bado, miss, bado kuna nafasi ya kujaribu tena. Niruhusu nije kuzungumza naye, naamini akiniona mimi na kutoa maumivu yote alionayo, akitoa maumivu alionayo moyoni, itamsaidia kushusha moyo na kuwaza upya. Hataki kukuona. Brenda, sio kama nielewa. Well, I don't care. Nitakuja hivyo hivyo. Siwezi vumilia kukuona unateseka hivyo. Najua furaha yako ni mke wako na mimi ndiye niliyeharibu. Kwa hiyo please niache nivae Hilo jukumu la kurudisha tena furaha yako Derek. Brenda, hakuna mjadala hapo Derek. I love you so much. Kukuona katika hali hiyo kunaniumiza na kuchoma nafsi yangu. Please, niruhusu nitengeneze nilipoharibu, please. Okay. Kesho naondoka nawe kazini na kuja hapo kumsubiri arudi kisha nizungumze naye. I promise. Sitaondoka mpaka nimeongea naye. Thank you dear. Namfahamu vizuri mke wangu. Kama angekuwa na nia kunisamehe basi angeshaonesha dalili za kufanya hivyo mapema. Jambo moja lilinitatiza, Sura alidai kunipenda sana mimi, na kwa jinsi alivyokuwa anasisitiza si rahisi kuniletea habari za kutalakiana. Kwa nini hajali tena kuhusu ndoa yetu? Juhudi zangu zote za kutaka msamaha kwake wala hazikubadilisha kitu. Hivi kweli kosa langu ni kubwa kiasi hiki? Kweli sistahili kupewa nafasi nyingine? Au kweli nakuwa mbinafsi kwa kutaka tu yangu yaende na kusahau maumivu niliyompa? Huenda ninastahili hiyo hukumu anayonipa. Mbona sielewi? Kama ningekuwa mimi ndiye nilitendewa nilivyomtenda, ningekuwa tayari kumsamehe. Hivi ningemwacha aende ili hali naona kabisa machoni mwake kuwa anajutia sana na bado ananipenda? Ningeendelea kutaka kumtalaka na wakati najua mimi ndiye niliyemsukuma kunisaliti. Sielewi, niko njia panda. Usiku wa leo ulikuwa kwangu mgumu sana. Sikulala. Alinitikisa kwelikweli kunitamkia talaka. Masikioni mwangu hilo jambo lilikuwa jipya sana. Ingekuwa amri yangu wala hata kazini singeenda. Sikuwa na raha kabisa, na kila kitu maishani mwangu niliona ni kama kichungu. Nilisita sana kurudi na Brenda, lakini yeye alivalia njuga mpaka likawezekana kuja pamoja nyumbani. Moyo unakimbia sana hapa kifuani. Brenda, una hakika hiki kitu kitatiki? Sio asilimia zote, ila acha tujaribu. And please usinikimbizishe moyo wangu na mimi. Wewe kama unaogopa basi ogopa peke yako, ila mimi siogopi. Nilikaa roho juu mpaka niliposikia mungurumo wa gari ya kazini ya mke wangu. Niliwahi kufungua mlango, nilitaka kumwambia kuhusu uwepo wa Brenda, lakini nikashikwa kigugumizi na yeye alinisukuma akapita. Aliachia pochi na koti lake baada ya kumuona adui yake. Alimfuata kwa kasi na kuanza kumpiga na kumwangusha chini, akamkalia juu. Niliwahi kwenda kumtoa lakini akanisukuma kwa nguvu na kiwiko. Nikarudi tena kumtoa, nikafanikiwa na japo kwa mbinde sana. Muda mchache tayari ashamuivisha vya kutosha. Nilimshikilia kwa nguvu kumzuia asiende tena. Toka mwilini mwangu Derek. Najisikia kutapika. Tulia kwanza, tulia kwanza. Amekuja kwa amani tu ili mzungumze. Ndiyo, niache nimsikilize sasa. No, I can't risk that. Simpigi mimi, nataka nikae nimsikilize. Sikuamini. Naomba niamini, niachie. Nilimwachia, lakini nilitenga mikono yangu tayari kumdaka, akijaribu kumpiga hatua ambazo sizo. Alikaa kama alivyosema. Haya, sema. Alimruhusu Brenda aongee. Derek, naomba tupe nafasi, alisema Brenda, lakini sikutii. Muamini mkeo, si amesema hatonipiga tena. Nenda chumbani, nataka tu niongee naye. Sawa Derek. Brenda aliniambia hivyo. Nenda tu Derek, acha nikae naye peke yake niongee naye. Nilimtazama mke wangu, alinipa ishara ya kwamba niondoke, nami nikafanya hivyo. Yaani mbali na kukosa roho ya msamaha, kumbe unaweza kupigana pia. Umethubutuje kuja nyumbani kwangu we malaya? Sio hivyo Sura, kwa sababu niliamini ninaweza kusikilizwa na wewe and I'm not malaya. Unataka kuniambia nini? Simple tu. Msamehe mume wako. Hakufanya kwa dhamira bali kwa kughafilika tu. Sura, mume wako anakupenda. Ndio alivyokuambia? Nyinyi wawili bado mna mawasiliano eh? Yes. Ni marafiki ndio maana. Aha. Endelea. Alikwambia nini kingine? Kwamba anakosa taswira ya maisha bila wewe ndani yake.
Kwamba anahitaji nafasi nyingine ya kukupenda na kuwa mwaminifu kwako katika hali zote. Umemaliza? Eh? Well, naamini anatambua mabadiliko yako ya ghafla ndio yalompelekea kuwa mpweke muda mwingi na kuumia. Kwa nini hujali kuhusu ninyi? Mwenendo wako ndio ulifanya ikawa rahisi kwake kuwa dhaifu kwangu. And just so you know, mimi ndiye niliyekuwa chanzo, ndiye niliye mshawishi hadi ikatokea hivyo. Hivi Brenda, unanichukuliaje mimi labda kwa mfano? Unaona mimi fala sana, si ndio? Sasa labda unafikiriaje kama utanielezea namna gani ambavyo umeseksi naye hali ya kuwa unajua kwamba Derek ameoa? Nampenda, kuwa karibu naye kulinipa kiu ya kutaka penzi lake. Hata hivyo kumpenda kwangu hakupunguzi ukali wa kosa nililofanya. Nilitakiwa kukaa kwenye mipaka yangu. I know, lakini Sura, jambo lishatokea na Mungu shahidi jinsi tunavyojitahidi kukuomba radhi. Please forgive your husband, Sura. Mtanisamehe kwa sababu hata mimi sioni taswira ya mimi kumsamehe huyo mwanaume wako. Amekwambia kama nataka kumpa talaka? Oh, nilifikiri kitisho tu, but kwa picha ninayoiona kweli umeumia kufanya hivyo. Hakuna kitu tutafanya kubadilisha hilo. Ni wazi kabisa sisi sio tena sisi sio tuna maneno mazuri kwako, wala majuto yetu na hatia, bali ni wewe na maamuzi yako. Hakuna atakaye kuzuia, hakuna yeyote atakaye kulazimisha kufanya vinginevyo. Kama umeamua kumpa talaka, sawa. Umeongea kitu sahihi kabisa. Well, sasa kuwa na furaha kwa sababu soon atakuwa kwako peke yako. Umeelewa Brenda? Sura. Okay. No comment my dear. Kama hivyo ndivyo unavyoona basi sina neno. Sasa uondoke au umekubaliana ulale hapa hapa? Hamna Sura. I'll be on my way now. Utamwambia Derek kwamba nimeondoka. Derek, mchumba wako anaondoka huku. Nilitoka na kumtoa Brenda huko nikimwomba msamaha kwa alichokifanya mke wangu. Derek, sina hakika kama atakusamehe. Nimeona kitu tofauti machoni mwake. Unamaanisha nini Brenda? Mapema sana kujibu hilo swali. Nikushauri sasa umwache afanye anachoona yeye, sawa? Jiandae kwa lolote dear. Okay, but hey, it's not about you anymore. It's there. It's here. Nilijikuta nashusha tu pumzi ndefu ambayo sikujua kama nilikuwa nimeikusanya. Okay, nimekuelewa Brenda. Nilirudi ndani na yeye alikuwa ashaingia chumbani kwake. Nilishindwa kuelewa sentensi ya Brenda lakini nikaachana nayo. Nishashuka kuwaza na mimi. Zilipita kama siku kadhaa bila kuonana naye kwa sababu tulikuwa tunapishana sana. Muda aliporudi mimi nilikuwa nishalala na muda ninaondoka au muda ninaoamka yeye anakuwa ashaenda kazini. Sasa leo nilirudi nikiwa nishanunua msisi wangu tayari. Nilikuta gari mbili kali nje ya nyumba. Nikakumbuka alisema ana mpango wa kuhama. Nikahisi ndio leo. Nilifungua mlango taratibu na kuingia ndani. Sikuamini nilichokiona. Yule mwanaume alikuwa mrefu kidogo, mweupe kiasi, mwili wake ulijengeka vizuri, bila shaka ni mfanya mazoezi hodari. Alikuwa juu ya mke wangu akimpelekea moto kwa spidi bila kujali vile vilio vya wife vya kufurahia dozi anayopewa. Nilikosa nguvu na kupepesuka, ila nikawa kujishikilia kwenye mlango. Nilijiuliza, hajaniona au ni makusudi ananifanyia? Mke wangu alibana miguu yake kiunoni mwa kijana wakati yule kaka anagugumia alivyokuwa anafika kileleni. Nilitoka nje na hapo kicheko kilinishika, nikaanza kucheka machozi yakinitoka.
Nilijaribu kutulia nisicheke au basi nilie, lakini sikuweza. Niliendelea kucheka, moyo ukianza kuniuma isivyo kawaida. Nilipaliwa na mate ambayo sikuwa hata nimeyameza. Nilikohoa mfululizo huku moyo ukizidi kunichomoka. Kama kisasi cha usaliti basi Sura alijua kuchagua kisasi cha peke yake. Naam, msikilizaji wangu, Kisasi cha Usaliti ndio inazidi kupamba moto. Na kwa leo tuishie hapa kwenye simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti. Je, nini kitaendelea kwenye mwendelezo wa simulizi hii baada ya Derrick kukuta mke wake akiwa akifanya mapenzi sebuleni na akiwa ameshuhudia kwa macho yake mawili? Je, atarudi ndani kupigana yule mwanaume au atafanya nini? Usikose mwendelezo unaofuata kwenye sehemu ya 6 ya simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid. Msimuliaji wako ni mimi D CLEFF Golden Voice. Lakini cha zaidi, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine video hii ili uweze kuwa wa kwanza pia kupata simulizi hizi pindi zinapowekwa. See you next time. Bye bye.